Polisi mkoani Manyara inamshikilia Bi Regina Daniel mwenye miaka 24, mkazi wa kijiji cha Lukmanda wilayani Babati mkoani Manyara, akituhumiwa kuwaua watoto wake watatu kwa kuwalisha maembe aliyokuwa ameyawekea sumu inayosadikika kuwa ya panya kutokana na ugomvi wa muda mrefu uliokuwa ukiendelea kati yake na mume wake. Kutoka mkoani Manyara, Charles Masayanyika na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Manyara Bwana Paul Kasabago akathibitisha kukamatwa kwa mwanamke huyo Bi Regina, ambaye pia anadaiwa kufanya hivyo kwa lengo la kumkomoa mume wake na kuamua kula na kuwalisha watoto wake maembe mawili hayo kutokana na kuchoshwa na maisha. Lakini Bi Regina akanusurika kifo kwa matibabu huku akipoteza watoto wake watatu akiwemo wa mwaka mmoja.
Watoto wake walienda kufia katika kituo cha afya cha hapo Bashnet. Maiti za watoto hao zimehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Dareda Mission, wakisubiri uchunguzi wa daktari, na mara baada ya uchunguzi huo tutakabidhi kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Hata hivyo, kutokana na mauaji hayo yaliyogusa hisia za wananchi walio wengi wakiwemo wanawake mjini Babati, baadhi ya wananchi wakaliomba jeshi la polisi kumpima afya ya akili mwanamke huyo, huku wakilaani mauaji hayo kama sehemu ya ukatili na unyanyasaji.
Kwa kweli kama mimi mwanamke pia napiga vita kabisa na ulaani kwamba hajawatendea haki wale watoto. Wale watoto wana haki ya kuishi. Yeye magomvi yake na mume wake hayawahusu kabisa wale watoto. Hawezi kuua watoto kwa kitendo ambacho kingeweza kuisha wakati wowote, lakini ukapoteza maisha ya watu watatu, itakuwa ni makosa kama makubwa. Apimwe akili.
Yaani kwa uamuzi aliochukua, amechukua uamuzi mbaya sana kwa mwanamke mwenzetu. Sisi yani tunaomba achukuliwe hatua za kisheria na ikiwezekana serikali imshikilie kabisa. Kitu alichokifanya ni kitendo kibaya sana, roho imetuuma sana kwa sisi wanawake.
Wakati huo huo, jeshi hilo la polisi mkoani Manyara linawashikilia watu wanne wakazi wa kijiji cha Sanu katika halmashauri ya mji wa Mbulu, wakishirikiana na wakazi wawili wa kijiji cha Mwanga mkoani Singida, wakituhumiwa kukutwa na pembe moja ya ndovu yenye uzito wa gramu 1420.
Watu hao wako katika kituo cha polisi Mbulu wakiendelea na mahojiano. Watafikishwa mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika. Na kipande hicho cha meno ya tembo kilikuwa na kilogramu 1.4.
Nikiripoti kutoka Babati mkoani Manyara ni